Yanayofuata. Sasa kama una dini, kama huna dini, kiapo ni kiapo. Wenye dini waliapa kwa vitabu vya dini zao, na sikuona mtu ambaye kaapa hana dini pale. Wote tuliapa kwa dini zetu. Sasa kama unakwenda kinyume na kiapo ulichokiapa kwa dini yako, nenda kajitathmini mwenyewe. Hakuna atakayeweza kupasua mioyo yenu akaingia vifuani mwenu akajua huyu anafikiria nini, huyu mkweli, huyu sio mkweli, huyu nini. Kila mtu anajijua mwenyewe. Lakini ujue kwamba umebeba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umebeba jukumu zito, umebeba wananchi wote wanaotaka kwenda kuhudumiwa. Kwa hiyo ni hiyo. Lakini la pili, ndugu zangu, ni taasisi ya urais. Urais ni taasisi na sio mtu. Mtu inakuwa tu tukifuata katiba yetu na mambo mengine, kati yetu mmoja lazima awe rais, akae pale kuangalia mambo yanavyokwenda. Lakini urais ni taasisi ambayo inakuja na mamlaka yake, inakuja inatoa miongozo, inakuja inatoa nini. Kwa hiyo yoyote anayekuweko pale anafanyia kazi taasisi ya urais. Sasa kama humpendi aliyopo, penda nchi yako. Penda nchi yako. Lakini jengine, tunaambiwa kwamba mamlaka na uongozi wote unatoka kwa Mungu, si ndio? Na sisi sote hapa tuna dini zetu na tunaamini Mungu, si ndio? Sasa kama humpendi aliyopo, mheshimu Mungu wako kwa kujua kwamba aliyepo amewekwa na Mungu. Mheshimu tu Mungu wako. Samia aliyopo, Samia simpendi, simpendi tu. Kwa sio usimpende yeye ukapuuza na yote yanayozunguka hiyo taasisi aliyopo. Yale yanayotokana na taasisi ya heshimu, mchukie yeye tu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni conclude kabla sijaingia closed session kwamba mzigo tuliobeba, kiapo tulichoapa ni kikubwa. Lakini tuliapa pia kiapo cha maadili.
Kwa kupata habari za siasa, kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.